Katika kuomba vizuri, utamuona Mungu. Usipomtazama fulani hayupo, ila ukajifahamu wewe mwenyewe. Maana sikiliza, katika habari ya kumuona Mungu ni ndani ya nafsi yako. Basi hebu tuombe kwa ajili ya neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu Ebeneza, Bwana nakusihi. Asante kwa neno lako, asante kwa neema yako. Umetupa kibali kuingia hekaluni mwako, hemani mwako. Sisi wanao tunakutukuza, tunalibariki na kuliinua jina lako Jehova Nisi. Tusaidie tu kwa kila ambacho utakachosema nasi Bwana. Tupe masikio ya roho tukapate kufahamu na kusikia, macho ya roho tukapate kuona Bwana, kama jinsi ulivyosema. Tunajua tu wakati tunaoishi sasa ni wakati ule wa mwisho ambao tunaelekea katika kuja kwako Bwana. Tunaamini tu kwamba utatusaidia na utazidi kutujenga katika imani na neno lako, utatufanya kuwa washindi kila itwapo leo. Tunaamini yote Bwana kwa uweza wa jina lako, wakati tunapoyaendea maandiko Bwana ambayo hata hatustahili kusema neno lolote juu yake isipokuwa wewe Roho Mtakatifu Bwana ukayafunua hayo maandiko mbele yetu, ukaseme nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi kama nilivyosema, tutajifunza somo ambalo linasema nguvu ya maombi. Katika nguvu ya maombi, maombi ni gharama, na maombi pia ni faida, na maombi hayo pamoja na kuwa ni gharama na pamoja na kuwa ni faida, lakini hata muda ambao unautoa mbele za Mungu, hiyo ni gharama ambayo unaitoa mbele za Mungu. Haleluya! Kwa hiyo maombi kama maombi, ninaposema maombi ni gharama na maombi ni faida, maana maombi sio kitu cha kawaida. Ndani ya maombi kuna nguvu, kuna nguvu zaidi ya nguvu ambayo mwanadamu unaweza ukaifahamu. Lakini haya maombi ndani yake Bwana anasema, Bwana anajibu, Bwana anatenda, Bwana anafungua na kuponya, Bwana anajitwalia utukufu. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwa mbele za Bwana na kadiri unavyozidi kumpa Mungu muda mzuri kwa ajili ya kusema na yeye, ndivyo nguvu ya Bwana inavyozidi kuwa karibu yako zaidi. Kwa hiyo nguvu ya maombi inayoizungumzia ni maombi yale ya muda mrefu. Nazungumzia maombi ya kudumu. Haleluya! Maana maombi yametofautiana, na katika maombi, maombi yenye nguvu kuliko maombi yote ni yale maombi ya kudumu. Unaposoma maandiko utapata kuna watumishi wa Mungu wamedumu katika maombi muda mrefu, na mambo aliyoyatenda Bwana ni makubwa kwa ajili yao. Na ni kwa nini wakati ule Bwana alitenda na sasa Bwana anashindwa kutenda kwa baadhi ya watu, ila anatenda kwa watu fulani na fulani? Ni kwa nini? Ni kwa sababu asilimia kubwa Wakristo wa leo hatupendi kukaa sana katika maombi. Hatupendi kutoa muda wetu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Tuna muda kwa ajili ya kufanya mambo mengine na kwa ajili ya mahangaiko ya dunia kadhalika na kadhalika, lakini muda tunaotumia kule ni mwingi kuliko ule muda tunaompa Mungu. Sasa katika hayo ukitambua, ili uweze kufanikiwa katika maisha ya kiroho, unatakiwa uwe ni mtu mwenye maombi ya kudumu, uwe ni mtu mwenye maombi ya juhudi. Maana maandiko yamesema wazi katika habari ya kuomba. Ukisoma Wathesalonike pale Biblia imesema kwamba ombeni bila kukoma. Haleluya! Kwa hiyo maandiko yako wazi na ndivyo ilivyo, na ndivyo inavyokuwa kwamba Kadiri unavyozidi kumnyima Mungu muda, unavyozidi kumnyima Bwana muda wa kuwa na wewe, unavyozidi kumpa Bwana muda mfinyu sana wa kuwa na wewe, ndivyo unavyozidi kumpatia shetani nafasi ya kukusogelea karibu. Maana muda mwingi unajikuta hauko na Bwana, muda mwingi unajikuta uko peke yako. Lakini ukimpa Bwana muda mwingi, ndivyo utukufu wa Bwana unavyozidi kuzidi katika maisha yako, na ile nguvu ya maombi inaonekana. Hata kama yataibuka mambo ya namna gani, Bwana anasimama na kuinyamazisha ile mishale. Ni kwa nini? Maombi ya muda mrefu yanatenda. Nazungumzia maombi ya muda mrefu, sio maombi ya nusu saa, sio maombi ya dakika mbili, hapana. Haya ni maombi ambayo mtu anaomba akiwa amezama ndani ya moyo wake. Hebu tusome Matendo 6 mstari wa 4, tuone nguvu ya maombi inavyofanya kazi, maana nitazungumza kwa ufupi sana. Matendo 6 mstari wa 4. Ndiyo.
Matendo 6 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Ndiyo. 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 Amen. Haleluya. Tunaposoma hapa Matendo 6 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba hawa mitume, hizi ni habari za wale senashara ambao Bwana aliwaweka kwa ajili ya kulihudumia kanisa wakiwa kama mitume. Baada ya kutokea ile hali pale kanisani ya walikuwa kuna watu ambao wamesahaulika, walikuwa ni wajane na mayatima, walikuwa wamesahaulika. Wakafika wakati wakasema haiwezekani, kwa sababu tunavyofanya hivi tunashindwa kumpendeza Mungu. Tufanyeje? Na ndipo wakawa wamekaa wakaona ni vyema kuwachagua baadhi ya watu ambao ni waaminifu, ambao watakaosimama kwa ajili ya jambo hilo. Na wakati huo hao watu watakaposimama, hawa mitume wakasema kwa pamoja kwamba na sisi tutadumu. Anasema na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Kwa hiyo unapodumu katika kuomba, Bwana anatenda. Kuna mambo yanayofunguka. Ukisoma kuendelea hapo mstari wa chini mpaka kufika mstari wa 7 utaona baada ya hawa watumishi wa Mungu mitume kuomba, kudumu katika kuomba, Biblia inasema kwamba ilifika wakati Bwana akaliongeza kanisa kwa kasi kubwa mno. Haleluya. Kanisa lilikuwa, wanafunzi wa Kristo waliongezeka kwa wingi. Ilifika wakati hata baadhi ya makuhani ambao wale makuhani wa Kiyahudi ambao walikuwa hawaliamini jina la Yesu Kristo wakaliamini. Imani hii wakaiamini. Ni kwa sababu ya kudumu katika maombi. Kwa unapodumu katika maombi, iko nguvu inayotendeka. Ukidumu katika kuomba, Bwana atayaongeza maongeo yako. Unapodumu katika kuomba, Bwana anabariki familia. Bwana anabariki uchumi wako. Anagusa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kunakuwa na ile nguvu ambayo inatenda kazi. Wewe na Mungu mnasimama. Mungu ndani yako na wewe ukiwa ndani ya Mungu. Maana ni neno, mmefanyika kuwa kitu kimoja. Sasa hii nguvu ya maombi, unapodumu katika kuomba, na ni maombi ambayo ni endelevu, maombi ya kudumu. Tunajua kitu cha kudumu ni kile kitu ambacho kwanza hakina expiry date, manake yani hakiharibiki. Ni kitu ambacho kipo na ni imara. Hicho ndicho kitu ambacho kinadumu. Ni kitu imara kisichoharibika. Sasa kwa hiyo unapokuwa na maombi ya kudumu, hawa mitume walikuwa na maombi ya kudumu. Yale maombi ya kudumu yakaliongeza kanisa.
Kumbe unapokuwa na maombi ya kudumu, haya maombi ya kudumu yatakuongeza katika maisha yako. Haya maombi ya kudumu yatafanya jambo jipya kuumbika ndani yako. Hutakuwa kama jinsi ulivyo, utakuwa ni mtu wa tofauti, kwa sababu Mungu atatembea na wewe pale utakaposema na inakuwa. Ndivyo ukisoma maandiko hapa vizuri utaona wakati huo pakawa na manabii, pakawa na wainjilisti na wengine ambao walienda kote kuihubiri Injili, na Bwana alilijaza kanisa kwa wingi. Nguvu ya Bwana ilisimama. Haya ni maombi ya kudumu, sio maombi ya muda mfupi. Ninajua haya maombi maana nimekaa katika hayo kwa muda mpaka sasa. Kwa hiyo ninamuelewa Mungu alivyosema hivi na nafahamu vizuri sana. Lakini sikiliza, maombi ya kudumu ndiyo maombi yenye nguvu ambayo yanayoleta mafanikio katika maisha ya watakatifu au maisha ya waaminio wanaomwamini Mungu. Maombi ya kudumu ndiyo maombi yenye nguvu yanayoleta mafanikio ndani ya kanisa la Mungu. Maombi ya kudumu ndiyo nguzo na msingi ambao Bwana ameuweka ndani ya kanisa, ili kwa kupitia kanisa jina la Mungu litukuzwe. Hayo ni maombi ya kudumu. Na katika maombi ya kudumu Bwana anatenda miujiza. Kuna nguvu inayotembea ndani yake. Unapodumu katika kuomba vizuri, utamuona Mungu. Unapodumu katika kuomba, Bwana anatembea na wewe. Sasa hii nguvu ya maombi ni nguvu ambayo haipatikani kwa namna yoyote ya kibinadamu. Maandiko yanasema, Yesu wakati mmoja anawaambia wanafunzi wake, anasema kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanaoumiliki. Ni nguvu ya namna gani? Ni watu wenye nguvu ya maombi. Hata shetani anawaogopa. Haleluya! Hata shetani anawaogopa, anamuogopa muombaji, maana muombaji ni mtu ambaye anazungumza na Mungu wakati wote. Kwa hiyo maisha ya yule mtu yanafanyika kuwa maisha ya tofauti sana, maana ni mtu wa kukaa uweponi mwa Mungu kila wakati. Kwa hiyo jina la Bwana liko ndani yake, limeandikwa ndani yake. Maana hata shetani anapotaka kuja lazima anapanga ratiba, hapa nifanyeje? Lakini katika zile ratiba anajikuta anashindwa. Kwa nini? Maana huyu ni mtu ambaye ni imara, hatikisiki. Yesu akasema, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Unapodumu katika kuomba, unapodumu kwenye maombi, ile nguvu ya maombi inakufanya wewe kushinda katika mambo ambayo haukutarajia kwamba ungeliyashinda. Inakufanya wewe kupiga hatua na kuwa katika viwango vingine vya kiroho tofauti na jinsi ulivyokuwa kwanza. Maombi ya kudumu yanainua huduma yako. Pale ulipoanza mpaka kuja kufika wakati fulani, unajikuta Bwana amekuongeza zaidi. Kwa sababu ya nini? Maana wewe ni mtu ambaye unapenda kutoa muda wako kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Kumpa Mungu muda ni gharama unayoitoa mbele za Bwana ile. Ule muda wako unaotoa sio bure. Ule muda hauendi bure. Kuna kitu kinafanyika. Ijapo kwa macho ya nyama hauwezi ukaona, lakini ndani ya macho ya kiroho unaona jambo linalofanyika. Bwana anafanya jambo. Haleluya. Kwa hiyo kanisa, ni vyema tukatambua kwamba maombi ya kudumu, yale maombi ambayo ni endelevu, maombi yasiyokuwa na ukomo, yale ndiyo maombi ambayo yatatufanya sisi kama kanisa kupiga hatua na kuzifikia ahadi na maono na malengo ya kanisa mahali husika. Haleluya. Kwa hiyo tujue hilo.
Tuendelee tu kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kumlilia Mungu, huku tukijua iko taji iliyoandaliwa. Maana kwako wewe kuzidi kusimama ndani ya Bwana na kumtumikia Mungu kwa bidii na juhudi, ndivyo unavyozidi kuinuliwa katika nafasi uliyopewa na Mungu. Shetani anachukia sana watu wanaoomba. Shetani hapendi kuona watu wakiomba. Ndiyo maana mara nyingi mtu ni heri akae kwa ajili ya kutazama vitu vingine au kutazama TV, kutazama michezo, piga story na kadhalika, lakini sio kukaa katika maombi, maana panakuwa na nguvu fulani zinazokinzana mahali pale. Kwa hiyo mtu anapojitahidi akitaka kukaa sana anajikuta anashindwa. Lakini sikiliza, usiwe mtu wa kukata tamaa namna kama hiyo. Bwana kanijalia kuzifahamu siri nyingi sana za upande wa pili ambao nazungumzia ule upande wa shetani. Ninaelewa ni mbinu zipi ambazo anazitumia kwa ajili ya kulikamata kanisa. Ni mbinu zipi ambazo shetani anazitumia kwa ajili ya kuteka watu wa Mungu, kuteka watu wanaoomba. Na shetani anapoagiza majeshi yake, haagizi jeshi la mtu mmoja. Akija akiagiza, akitazama mahali fulani kuna mtu anayeomba sana, kiwango chake cha kuagiza majeshi ya kwenda kupambana na yule mtu, kiwango cha chini ni kuanzia majeshi 100,000 ya pepo. Na katika yale majeshi kila pepo anawekewa sekta yake. Kuna wengine wanawekwa kama agents ndani ya makanisa kwa ajili ya kukuangalia mwenendo wako. Kuna wengine wanawekwa kwa ajili ya kukutazama ule wakati unapokuwa njiani kuelekea kanisani, wanachukua rekodi ni mara ngapi. Kuna wengine wanasimama kwa ajili ya kukuwekea vikwazo. Kuna wengine watasimama nyumbani kwa ajili ya kukufanya ukwazike. Ni namna nyingi ambayo shetani anatumia, ni mbinu nyingi, lakini siku Bwana akitupatia nafasi tutajifunza hayo. Yako mengi sana na naamini yatakujenga na utamuelewa vizuri shetani jinsi alivyo. Lakini tuendelee, inazungumzia habari ya nguvu ya maombi. Hebu tusome Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi wa 8. 12 mstari wa 5 hadi wa 8. Baada ya hapo nitamalizia. Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 5 hadi ule wa 8.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi Petro akaandaliwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Inuka upesi."
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
Ndiyo. Ndiyo.
8. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate."
Komea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaweza ukasoma ukaendelea zaidi hapo. Sikiliza. Tumesoma habari hizi ambazo maandiko yanazungumza kitu ambacho Bwana alikitenda Petro akiwa gerezani. Nazungumza juu ya habari ya nguvu ya maombi. Hebu tazama, sikiliza. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nitasimamia hapo kwa muda. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mtu mwenye juhudi ni yule ambaye ni mtu asiye kuwa mwepesi wa kukata tamaa.
Ni mtu mwenye nguvu ambaye anajituma katika mambo yote. Kanisa likasimama likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya kumlilia mtumishi wa Mungu Petro ambaye alikuwa amekamatwa amefungwa gerezani. Baada ya Herode kuwa amekwisha kumuua Yakobo ndugu yake Yohana, ndipo akaamua kumkamata tena Petro. Na ilikuwa Petro alindwe katikati ya walinzi wawili ili baada ya Pasaka apelekwe mbele ya watu wote, kisha Herode aamue kummaliza kama alivyofanya. Maana yeye alivyofanya vile aliona ni vyema kwa Wayahudi walivyokuwa wakimsapoti. Lakini sikiliza, pale kanisa liliposimama kuomba, Mungu akamtuma malaika akashuka ndani ya gereza, akamtoa Petro ndani ya gereza. Haleluya! Kwa hiyo ukidumu katika kuomba, Bwana atatuma usaidizi ambao utakutoa katika gereza la maisha ulio nayo. Pengine ni uchumi wako, ni biashara yako, ni mipango yako, ni familia yako, ni huduma yako. Kwa hiyo lile gereza lililofunga pale litaondolewa. Haleluya! Lakini ni pale utakapodumu tu katika kuomba. Kuna nguvu inayoshuka kwa ajili ya kutenda. Hii nguvu ilifanya kanisa watu wakawa wengi. Bwana akaliponya kanisa, akaokoa watu wengi, kanisa likajaa, wanafunzi wa Kristo wakawa ni wengi. Lakini kanisa liliposimama kuomba kwa juhudi, ndipo Bwana akashuka ile minyororo ambayo Petro alikuwa amefungwa katikati ya wale watu wawili. Maana yake palikuwa na mtu mkono wake wa kushoto na mkono wa kulia. Ili kusudi Petro asitoroke, zilikuwa ni pingu ambazo zimefungwa, mkono wa Petro na mkono wa askari mmoja, mkono wa Petro mwingine na mkono wa askari mwingine, ili kiasi kwamba Petro akijitikisa tu huyu askari atasikia kwamba huyu mtu anafanya nini. Ndivyo jinsi alivyokuwa amefungwa katikati ya wale walinzi wawili ambao ni askari. Lakini malaika wa Bwana alishuka akaamua kuziondoa zile pingu za minyororo. Kama kanisa lisingeomba kwa juhudi, ingekuwaje? Tujiulize kanisa kwamba kumbe tunapoomba kwa juhudi na kwa bidii kuna mambo ambayo yanafanyika. Bwana analiponya kanisa, Bwana analiinua kanisa, na kanisa linazidi kusimama imara na ushindi unaonekana. Ndivyo ilivyokuwa Petro alivyotolewa hata paka nje ya geti. Ukisoma maandiko, Biblia inasema kwamba ilifika wakati Petro akahisi kwamba ninaona maono au, maana alihisi kama ni maono anaoneshwa. Lakini baada ya kutoka kwenye lile geti la mwisho, lile geti la chuma, malaika wa Bwana alipomwacha, ndipo Petro ufahamu ukamrejea, akakumbuka kumbe ni Bwana kanitoa. Lakini wakati huo Biblia inasema kwamba kuna watu walikuwa wamekusanyika mahali pamoja wakimlilia Mungu kwa ajili ya Petro. Waliomba kwa juhudi hawa watu hawakukoma. Walilia, mbingu zikafunguka, ulinzi ukashuka na msaada ukashuka. Unapolia kwa nguvu, unapomlilia Bwana kwa bidii na kwa juhudi pasipo kukoma, utaitikisa mbingu na kuzimu itatikisika, vifungo vyote vinaachia. Juhudi ya kanisa ikatenda kazi. Kanisa tukiwa na juhudi sana kumtafuta Mungu, tusipomtazama fulani hayupo, ila ukajifahamu wewe mwenyewe. Maana sikiliza, katika habari ya kumuona Mungu ni ndani ya nafsi yako. Usimtazame jirani, maana ukimtazama jirani atakukosesha wewe kumuona Mungu, bali piga hatua kwa ile haki unayoiona, kwa ile dhahabu unayoiona mbele yako, ambayo ndiyo neno la Mungu, ile almasi ya thamani unayoiona mbele yako inakuita, inakuambia ufanye nini. Ifuate hiyo, usimtazame jirani. Jirani na yeye achukue hatua, yeye kama yeye asimame kwa bidii, na yeye atembee kwa pamoja. Bwana anatenda kwa pamoja, falme zinaanguka na ufalme wa Mungu unainuliwa.
Utaona maisha ya ushindi wakati wote katika maisha yako. Kulia hakutakuwepo tena, bali utakuwa ni mtu wa kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Nikimbia haraka, maana agizo la Mungu kwa watu wake ni kuomba pasipo kukoma. Hiyo ndiyo nguvu ya maombi. Unapokuwa katika nguvu ya maombi, unapokuwa katika maombi endelevu, unatakiwa uombe pasipo kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa 17, Biblia imezungumza hilo kwamba ombeni bila kukoma. Kwa hiyo weka moyoni mwako kwamba kumbe katika kuomba, kumtafuta Mungu, sitakiwi kuwa na ukomo, natakiwa niwe na maombi endelevu. Jua kwamba ni wajibu wako kumtafuta Mungu kila siku, kila wakati, kila saa. Utainuliwa tu, utafanikiwa. Kuna nguvu kubwa sana hapa. Nimesema nitasema kwa ufupi, sitachimba sana ndani. Na zaidi sana, kanisa linatakiwa lidumu katika kumuomba Mungu, kumtafuta Bwana kila siku, na huku tukijua wakati upi tunaoishi. Wakati huu ni wakati ambao mishale ya shetani inakuwa ni mingi sana kwa ajili ya kulipiga kanisa la Mungu. Mishale inakuwa ni mingi sana kwa ajili ya kuwapiga wale watu wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Mishale inakuwa ni mingi sana kwa ajili ya kukuzoofisha na kukurudisha nyuma. Lakini kumbuka, maandiko yamesema udumu katika kuomba. Maandiko yamesema uombe pasipo kukoma. Maombi yako yasiwe na ukomo. Mtafute Bwana kadiri unavyopata nafasi na kadiri unavyopata muda. Kumbuka, ule muda unaotoa ni gharama ambayo unampa Bwana. Iko siku utalipwa kwa ajili ya hiyo. Na maandiko yakasema wazi, wanaomiliki ufalme wa Mungu ni wale watu walio na nguvu peke yao tu. Hao ndio wanaomiliki. Maana mtu mwenye nguvu akisimama akasema, pepo ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, anguka chini, na yule pepo anaanguka chini. Maana yule mtu ana nguvu, anamiliki. Haleluya! Ndiyo, tuelewe. Hiyo yote inatokana na nguvu ya maombi. Ni mtu mwenye maombi endelevu, maombi yasiyokuwa na kikomo. Ni mtu ambaye machozi yake hayakauki mashavuni mwake, wakati wote anamlilia Bwana, analia kwa ajili ya kanisa la Mungu. Huduma yake inainuliwa, Bwana anampandisha, familia Bwana anazidi kuinua. Kama shetani alikuwa ameingia pale, Bwana anatenda muujiza, shetani anaachilia familia. Unaona mambo yanaenda sawa sawa, yananyoka. Maandiko alichosema ni kweli. Kama kwa kanisa hili Bwana alitenda, hata Petro akafunguliwa. Je, kwa kanisa hili Bwana hawezi kutenda? Anaweza tukisimama, tukidumu, Bwana anaweza. Wakolosai 4 mstari wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili. Maandiko yamesema wazi. Nitasoma tu hapo. Biblia inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani mkizitoa mbele za Mungu. Kwa hiyo unapodumu kuna nguvu, unapodumu kuna uwepo, unapodumu unapandishwa viwango, unakuwa ni mwana mwenye mamlaka, uliyeteka mamlaka ambayo iko mikononi mwa Bwana, anaiweka kwako. Maana mwana mwenye mamlaka akipita mahali popote lazima shetani apige saluti, lazima shetani akubali. Mwana wa Mungu mwenye mamlaka anaposimama mahali popote tu, tayari ile ngome na ile falme inatikisika. Ni nguvu ya maombi. Kwa na kuomba, mwana wa Mungu, dumu sana katika kuomba. Maombi yana nguvu, maombi endelevu yanaokoa, maombi endelevu yanainua. Kama kanisa lisingedumu katika kuomba, sidhani lingekuwa kwenye hali gani wakati ule. Lakini lilivyozidi kudumu katika kuomba, ndivyo Bwana alizidi kuonekana na Mungu alizidi kuliinua kanisa na kulitetea. Basi ningeomba tusimame wakati namalizia kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 12, wa Samueli wa kwanza 1 mstari wa 12.
Namalizia hapo. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 12, maandiko yanasema, ikawa hapo alidumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Ikawa hapo alidumu kuomba mbele za Bwana, na Eli akakitazama kinywa cha huyu dada, huyu Ana ambaye alikuwa ni tasa. Alidumu. Yatazame maandiko yamesema alidumu, maana yake maombi yake yalikuwa ni endelevu. Ndiyo maana pamoja na utasa wake Mungu aliweza kumkumbuka akampa mtoto Samueli. Kwa hiyo unapodumu katika kuomba, Bwana anakupatia kitu chenye nguvu cha kuweza kuyaokoa maisha yako. Samueli ndiye aliyekuwa nabii aliposimama wakati ule kwa taifa la Israeli. Lakini ukumbuke kabla yake mama yake alimuomba sana Mungu. Alidumu katika maombi, alikuwa na maombi endelevu. Jiulize, unaposoma habari za Danieli, Biblia inasema kwamba Danieli alikuwa akiomba mara tatu kwa siku. Na ndio maana ilifika wakati hata malaika akaamua kumletea habari Gabrieli, akamwambia unapendwa sana na Mungu, unapendwa sana na Mungu. Ndio maana hata tumekuja kukupatia habari, kukupasha habari za wakati wa mwisho ule ujao. Ni kwa nini huyu mtu alidumu katika kuomba? Unapodumu kumtafuta Mungu, wewe sio mtu wa kawaida. Na shetani huwa anafanya vita na wale watu ambao wanamtafuta Mungu sana. Sikiliza uelewe. Yule mtu asiyemtafuta Mungu, shetani hana tatizo naye. Maana tatizo ni kwamba shetani anataka kuliondoa kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Kusudi la Mungu ni wewe uweze kuuona ufalme wa Mungu, lakini shetani lengo lake ni kukufanya wewe ukae mbali na uso wa Mungu. Ikumbuke hilo. Maombi ni ya muhimu sana. Unapodumu katika kuomba utafanikiwa. Tumefundishwa jana habari za maombi. Tukumbuke hilo. Ukidumu katika kuomba utabaki kama jinsi ulivyo. Nina shuhuda nyingi sana za kushuhudia, lakini siwezi nikasema kwa ajili ya wakati. Lakini kumbuka tu kile ambacho Bwana anasema na wewe katika maisha yako habari ya kuomba. Ni hivyo tu ambavyo Mungu anapendezwa navyo. Maagizo ya Bwana ni wewe kuomba pasipo kukoma, ni wewe kudumu katika kuomba, maana imesema hivyo Wathesalonike, lakini imesema hivyo Wakolosai, lakini tumeona katika matendo watu walidumu katika kumuomba Mungu. Tumeona katika matendo kanisa lilidumu kumuomba Bwana kwa juhudi, hata miujiza mikuu ilitendeka. Ni pale utakapodumu katika kuomba. Funika macho yako nami nitamshukuru Bwana kwa ajili ya neno. Bwana Yesu mfalme mtukufu, Mungu uketie mahali palipoinuka Ebeneza, tunajua wakati huu wewe umesema na sisi tu katika habari ya kuomba, katika habari ya nguvu ya maombi. Pengine Bwana hatujasema kwa ndani, lakini kwa sehemu hiyo Bwana wewe una makusudi na kanisa lako. Wewe ulimjua mama yule, ulijua moyo wake binti yule, ulimjua moyo wake baba yule, kijana yule. Ulijua Bwana ni nini ambacho utakachosema kwa ajili ya kumsaidia na kumfanya azidi kuwa imara katika maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Bwana, hakuna jingine tu isipokuwa ni kudumu katika hilo, ni kukuomba wewe siku zote za maisha yetu, ni kudumu tu na kukutafuta wewe. Hiyo ndiyo nguvu ya maisha ya Mkristo. Hiyo ndiyo nguvu ambayo Bwana umetupatia sisi, na hiyo ndiyo nguvu yetu, na huo ndiyo ulinzi wetu sisi wa Kristo. Tunaposimama na kusema sisi ni Wakristo, ni pale tu Bwana, kwa sababu iko nguvu itendayo kazi ndani yetu ambayo wewe umeiachia, inayotufanya sisi kuwa hai, inatuhuisha maisha yetu kila itwapo leo. Ikumbukwe jina lako Bwana, maana wewe ni Mungu wa fadhili nyingi. Lihimidiwe jina lako, maana wewe unatenda yaliyo makuu.